Andika kinaitwa hicho kitabu, ile subtitle inaitwa kwamba mambo uliyoyadharau chuoni ndiyo yanayohitajika mtaani. Na kitabu kinaitwa Mhitimu Anayeajirika.
Music licensing reimagined.
Mambo, wewe unakubaliana vipi na msemo huu kwamba mambo uliyoyadharau chuoni ndio pengine yanahitajika huku mtaani ili kutoboa?
Unajua unavyokuwa chuoni mara nyingi concentration inakuwa kwenye kile kitu ambacho unakisomea, ile taaluma ambayo unasomea.
Ndio. Taaluma. Ndio.
Hiki kinakufanya usiangalie sehemu nyingine, kwa maana wewe unaamini kama
Ndio.
Artlist.io.
ninasomea udaktari hapa, siku moja nitakuja niwe daktari.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa hivi vitu vingine unavipa nafasi ndogo, kwa sababu wewe unaamini utaenda utakuwa daktari.
Ndio. Ndio.
Kumbe inatakiwa kubalance, kwa maana sawa, mimi ni daktari, daktari ninaenda kuishi kwa
Music licensing reimagined.
Ndio.
watu wengine ambao wanafanya shughuli mbalimbali, ukiachilia udaktari wangu niliokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa sababu kumbe naweza nikawa daktari nikawa mkulima, nikawa daktari nikawa mfanyabiashara pia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo statement ambayo umeniambia ni kweli, kwa sababu concentration inakuwa katika taaluma ambayo wanafunzi wengi wanasomea, wanasahau kama
Ndio.
Artlist.io.
wakitoka pale kuna mambo mengi ambayo wanaweza wakayafanya ukiachilia ule udaktari ambao wameusoma. Sasa yale mambo mengi ambayo wameacha ndio wanakutana nayo mtaani, sawa?
Ndio. Swali mtu anaanza upya kabisa.
Wakikuta yeah. Ehe. Alafu sasa uanzaji upya unakuwa wa kupaniki, kwa maana
Ya,
Music licensing
kile kitu anaona kama
umetoka kule ile sabufa
reimagined.
anakilazimisha.
ipo tena, yani unaishi ile nyumba hostel nini,
Yeah. Yeah.
unaanza maisha upya, ni uelewi yani.
Kwa hiyo
Okay.
vitu kama hivyo.
Sasa bana, vyuo unapoenda chuoni kuna kitu kinaitwa prospectus. Prospectus kwa ule wangu mdogo ni kwamba ni vile vitu ambavyo utaenda kujifunza, lakini pia vyuoni wanafundisha jinsi ya kuwa mfanyakazi bora, lakini hawakupi kazi. Na ndio
Artlist.io.
Ndio,
sasa kuna mfumo mmoja chuo ambacho nimekisoma hapa India, wanachokifanya wao, ukishamaliza unakuwa uko pale kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo chuo kazi yake ni kukutafutia wewe ajira. Maanake wanaenda wanakutana na makampuni, tunasema wanakuwa na placement cell.
ndio,
Kazi ya placement cell ni kushawishi kampuni mbalimbali kuja kuajiri wanafunzi wao pale.
Artlist.io.
Na moja ya sifa ya chuo kupata wanafunzi ni uwezo wa chuo hicho kutoa ajira kwa wahitimu wao.
ndio,
Kwa hiyo unakuwa na mkataba wa miaka 3 baada ya kumaliza chuo.
ndio,
Kila nafasi ikipatikana wewe unakuwa priority, unaitwa unaenda kwenye interview. Lakini kwa nchi yetu hilo swala halipo.
ndio,
Wewe sasa unalionaje ile la kwamba nakufundisha jinsi ya kufanya kazi lakini sikupi kazi?
Music licensing reimagined.
Sasa naenda kufanya wapi kazi?
ndio.
Wewe unaonaje kwanza huo mfumo wa kuzalisha tu wahitimu lakini humwambia anaenda kupata kazi wapi?
Kwa mfumo ambao upo nchini kwetu ndio hivyo kwamba miaka ya nyuma ilikuwaga hivyo, ingawa sio nafikiri ilikuwa hakuna ubia, lakini chuo kilikuwa
Ndio. Ndio. Ndio.
Artlist.io.
kinapelekewa zile ofa, kwa maana labda mfano chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, wanajua pale watu wanasomea kilimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo makampuni ambayo yalikuwa yanahitaji wataalamu wa kilimo walikuwa wanapeleka ofa pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo aidha wanafunzi walikuwa wanapata tena kazi wakishamaliza tu ukiachilia nanili, kuna zile za serikali, lakini pia makampuni yalikuwa kwa vile alikuwa anapeleka ofa, wanafunzi walikuwa wanaitwa
Music licensing reimagined.
Ndio.
kwa sababu tayari kampuni ilipeleka pale ofa. Lakini kadiri miaka ilivyokuwa inaenda, maana yake tayari wasomi walisha kwa wengi, si ndio?
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile ofa sasa hazifiki tena vyuoni, kwa sababu kwanza ukitangaza tu
Mm.
Artlist.io.
hiyo idadi ya watu ambayo inaenda ni hatari. Kwa hiyo mimi nafikiri
Ndio. Ndio.
ni mfumo wa elimu sasa yaani utoke katika kutoa ajira kama hivyo au kufundisha kwa mtu ili aajiriwe,
Music licensing reimagined.
Ndio.
uje katika mfumo kwamba mtu hata akitoka pale chuoni ana taaluma fulani, hata kama asivyoajiriwa, taaluma yake inaweza ikampa pesa.
Ndio. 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 Ndio.
Nafikiri hapo tutakuwa ndo tumepiga hatua kubwa sana kwenye elimu. Tofauti na hivyo, wasomi bado wanaongezeka, yani kila mwaka wanakutana mtaani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama taaluma zetu hatutozitumia katika kujiletea maendeleo,
Artlist.io.
Ndio.
ukiachilia kuajiriwa, maana yake nchi itakuwa na wasomi wengi ambao hawana faida kwenye nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana mfumo wa elimu, mfumo wetu wa elimu hauwaandai vijana kujiajiri, ila unawaandaa vijana ili waje
Ha, ndio. Ndio. Ndio.
Artlist.io.
kuajiriwa baadaye.
Ah, see, ni kazi kweli kweli. Sasa kuna kitu huwa nilikuwa najiuliza, sijui wewe unakionaje. Bodi ya mikopo ya vikuu imepanga bajeti zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kukopesha wanafunzi ambao wana vigezo kusoma vyuo vikuu, kitu ambacho kwangu naona ni kitu kizuri na naipongeza serikali kwa hilo, lakini
Music licensing reimagined.
Yeah.
na hata ulipaji bado unakuwa na shida, unakuwa na shida kwa sababu yule mhitimu hana kazi. Sasa wewe umemaliza huna kazi, samahani, mimi unanidai vipi hela bwana? Mimi natoa wapi? Kwa hiyo sasa wewe unaonaje serikali ingepanga budget wale wanaomaliza vyuoni, sio wote, ila wale ambao wana mawazo ya biashara wakatumia fedha kama zile wakawakopesha, kwa sababu ukimdai fedha mtu ambaye umempa hela ili afanye biashara, hisi inaonekana una mantiki kuliko mtu ambaye amemaliza tu chuo kazi hana, unamdai vipi fedha?
Artlist.io.
Unalionaje wazo hili kwamba hii budget nayo pengine ingetengwa kwa namna nyingine kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao watakuwa na mawazo yao watawasilisha pale, lakini serikali ikawatafuta wataalamu wa kusimamia zile biashara zao vizuri, wakawakochi na nini.
Music licensing reimagined.
Kwa hiyo tukawa na mfumo wa mkopo wa vyuo vikuu na mkopo wa waliohitimu vyuo vikuu. Ili wazo wewe unalionaje?
Kwa upande wangu hilo wazo lilikuwa ni zuri sana, kwa sababu sawa, umempa mkopo mwanafunzi asome, na huo mkopo unatarajia utarudi yule mwanafunzi akipata kazi, kwa maana ana kipato ambacho ataweza
Ndiyo, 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 ndiyo,
Artlist.io.
kurudisha pesa yako.
ndiyo,
Haya, amemaliza shule, ana chochote, ana kibarua chochote, hiyo pesa inarudi vipi?
ndiyo, ndiyo,
Kumbe walikuwa na uwezo wa kutenga pesa, ukiachilia mikopo, wakatenga pesa ili vijana wanavyotoka
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Music licensing reimagined.
kule, kwa sababu ni kweli kuna wengine wanaingia kwenye mfumo kwa maana wa ajira, lakini wengi
ndiyo. Na wengine hawana mindset ya biashara, kwa hiyo huwezi tu kumpa kila mtu.
wanabaki tu mtaani. Ya, wengine hawana mindset, kwa hiyo hauwezi kumpa kila mtu.
Ndio,
Lakini nilishawahi kushuhudia mimi, kuna kipindi nimemaliza chuo kikuu mwaka mmoja baadaye, nafikiri kama sio mwaka mmoja, baada ya miezi 6,
ndio, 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 ndio,
kuna kitengo pale UDSM pale
Artlist.io.
ndio,
cha ujasiriamali huwa wanatoaga wameanzisha programu ambayo wanatoa mafunzo kwa wanafunzi ambao wamemaliza vyuo vikuu, ambao wameshatoka chuoni, kwa maana wapo mtaani.
ndio, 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 ndio.
Wana hiyo programu, wanakuja wanafundisha ujasiriamali ule theory,
Artlist.io.
Ehe, yaani ujasiriamali wa mtu ambaye na yeye amesomea tu ujasiriamali, hayuko field.
labda ni theory, si ndio? Ehe, ya kwa maana ya sasa. Kwa bahati nzuri mimi nilishiriki yale mafunzo na tuliambiwa tuandae business plan.
Ndio, ndio, ndio,
Umeona? Kwa hiyo tukaandaa
ndio,
Music licensing reimagined.
pale business plan zile ambazo zilikuwa zinaonekana nzuri, tulipatikana kama watu 10 hivi ambao business plan zetu zilionekana zina mashiko.
ndio, ni nzuri, ndio.
Umeona? Mwisho wa siku tukaenda kwa ajili ya presentation, wakaitwa wadau wa benki, kule wakurugenzi nini, mwisho wa siku tumefikisha, lakini hamna ambalo liliendelea pale.
Hmm. Yeah.
Kwa maana business plan nimeandaa kila kitu, nimeonyesha jinsi gani nitapata pesa, na kwa hiyo
Ndio, tengeneza faida na nini.
Artlist.io.
kama mkopo lakini mwisho wa siku tukabaki presentation, basi ikaishia hapo.
Yeah. Kwa labda banks wali ndio,
Umeona? Kwa hiyo maana yake kama kungekuwa kuna mafungu hayo inawezekana basi ya ingekuwa rahisi.
ndio, ingekuwa ni rahisi ya, kwa sababu mtu wa benki ya kukopesha kirahisi rahisi. Yeah. Yes, ni kweli.
Ya ingekuwa rahisi kwa sababu wameona wazo langu ni zuri la
Music licensing reimagined.
Ndio, ndio,
biashara, kumbe wangenipa, wanajua kabisa kama kwa staili hii inawezekana kungekuwa pia na makochi ambao yani kwa ajili ya kukusaidia kufikia lile lengo lako, kwa sababu tayari Plani umeiandaa, inawezekana kuna mambo fulani ukawa kwa sababu either ni mgeni wa hizo kitu au nini, unaweza ukawa umechemka baadhi ya maeneo, kwa kama makochi wale kwa ajili tu ya kukusimamia, lakini hilo fungu liwepo, lingekuwepo hilo lingerahisisha sana, hata hiyo
ndio, ndio, Yeah, ni kweli.
Artlist.io.
mikopo yao ingerudi haraka sana, kwa sababu watu wangekuwa
Ni kweli kabisa, asante. Ah, bwana, kipindi ni kizuri lakini tunaelekea ukingoni, tumebakiwa dakika chache sana. Sasa maswali ni mengi lakini hatuwezi kuyamaliza yote. Bwana, hebu nikuulize kwanza swali la uzushi bwana, ushoga. Wewe
sawa.
Music licensing reimagined.
unatazamaje? Hili swali watu wanalikwepa sana. Tuwaue mashoga, tusiwaue na kwani? Ni swali ambalo nilitakiwa niulize nikiwa serious, lakini wacha tuijadili hivi hivi kwa namna ambavyo ni laini laini hivi.
Ah, kweli yeah, yeah,
Wewe unalitazamaje hili jambo?
ni kweli.
Ndio.
Swala la ushoga hata mimi linaniumiza, lakini tukisema tuwaue, hapana, hiyo inakuwa sio haki, kwa sababu ushoga
Ndio. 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 Ndio.
Artlist.io.
kwa imani yangu ni dhambi, lakini kuna dhambi nyingi ambazo zinaendelea, sio tu ushoga.
Ndio. Ndio. Sio ushoga.
Kuna dhambi nyingi, watu wanaua, watu wanazini, watu wanafa.
Ndio. Ndio.
Sasa maana yake kama wanasema shoga afe, maana yake mzinifu na yeye afe, kwa imani yangu.
Au wawe. Hapo sasa utakuta wengi watapinga hapo.
Ehe, ya muuaji na yeye auawe, si
Artlist.io.
Wawe.
ndio?
Ndio.
Kitu ambacho ni kigumu. Mimi nafikiri kwanza jamii
Ndio.
ibadilishe lifestyle, sijui niseme, au kuwe na
Mfumo wa maisha.
Music licensing reimagined.
mfumo wa maisha au kuwe na maana. Sidhani kama wingi wa mashoga sasa hivi na miaka 50 iliyopita ilikuwa hivi, ila mfumo wa maisha ndio umepelekea huo wingi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuwe na sasa haya ni mawazo yangu, kwa sababu dunia ina mitazamo tofauti sasa hivi, unaona.
Ndio. Ndio. Ni kweli, na hapo tunahitaji mtazamo wako.
Ukisema ifanye hivyo
Ndio. Ndio.
unaona, kuwe na treatment za kama ikionekana mtu ameingia huko,
Artlist.io.
Ndio.
yani kuwe na taratibu za sober house na nini, yani vitu ambavyo vinaweza vikasaidia aidha kuwabadilisha wale watu warudi katika mifumo ya kawaida, hata kama wana mapungufu
Ndio.
Music licensing reimagined.
warudi kwa namna nyingine, kama wanavyofanya watu ambao wamekuwa na addicted na madawa ya kulevya, wamekuwa vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri hiyo inaweza ikawa njia nzuri, kwa sababu ni wapo miongoni mwetu, wapo ni jamii zetu, tunaishi nao, ni ndugu zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutafute namna ya kufanya ili hawa watu warudi katika ile leni ya kawaida tuishi nao, lakini
Ndio. Asante sana
Artlist.io.
tukisema tuwaue tunakuwa
bwana, tunawaonea. Asante sana bwana Nebby Nyale kwa mawazo yako hayo juu ya mashoga bana. Yeye anakuambia tusiwaue kwa sababu ushoga ni dhambi tu kama dhambi nyingine. Kwa hiyo kama unataka tuwaue mashoga, basi nao ukisema uongo tukuue, nani atabaki? Bwana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo wa VIP TV, tulikuwa na bwana Nebby V Nyale hapa katika kipindi chetu cha VIP Show, na yeye ndiye alikuwa anatoa mawazo yake mbalimbali juu ya maisha, elimu, siasa na mambo mengi ya kijamii.
Music licensing reimagined.
Basi mpaka wakati mwingine, bwana Nebby, tunakushukuru sana kwa wakati wako. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali vya hapa VIP TV. Tunasema H1 love one, bye bye.